Nimesikia kuhusiana na Young Dee, nimesikia kuhusiana na Young Killer. Hizo si ndo ma question naweza nikazi raise up from there. Did you say RIP Young Dee? Did you say RIP?
Kampumzisha sasa.
Apumzike kwa amani or some?
Yeah, I said this. I said this.
Umesemaje?
I said.
Why like RIP, like D Decimal Young Dee, man,
Yeah. Najua, yeah.
Paka rap.
ana rock kijoint chake kinaitwa Dream City.
Apumzike pema. Apumzike pema.
Yeye mwenyewe Young Dee alisemaga pia huyu RIP hapo.
Apumzike pema. Unajua ukiwa kijana kuna vitu unatakiwa kuwe navyo, kuna vitu ambavyo ukishavifanya, kuna vitu unatakiwa kuwe navyo. Sasa ukifanya vitu vingi afu kuna vitu ukiwa hauko navyo, unakuwa kama maiti inayotembea. Unaelewa? So kwa mimi simuoni kama ana exist. So binadamu.
Young Dee huyo.
Come on, man.
Bado.
Alafu na hiyo sijashuhudia kila kitu. Yaani kaka yetu anaambiwa I
Tupa.
Kwa kauli hiyo
exist na unasema ana exist.
Tupa, tupa, njoo. Njoo kwenye mic.
ukichambua kauli ya Janja kwamba ukiwa kijana kuna muda wa kuhaswa, inabidi uwe na vitu fulani, magoldi sijui manini manini, lakini si ndio?
Sio lazima, sio lazima bana. Kwa lazima una magoldi ndio unaishi.
Au vitu vipi ya maisha?
Sijaelewa mimi nini au ni gani hiyo?
So mimi nafikiri kila mtu ana maana yake. Tumsikize Janja, eh?
Yaani hivi ukiwa kijana, ukiwa kijana kuna vitu unatakiwa ukuwe navyo, especially ukiwa umepata
Fame.
yes, na vitu vingi vya kufanya. Sasa huwezi kuwa kioo, kama huwezi kuwa kioo ukichoka lala. Kwa hiyo mimi yule yupo kwenye watu ambao nimeisha niwawekaga kwenye list fulani hivi, yani wafu wanaotembea.
Pumzika.
Yes, I exist.
Maneno mazito.
Baadaye.
Na by the way, au sio bana? Naachia video hapa pia XXL, video iko YouTube tayari, ipo kwenye channel yangu.
Bo.
Au sio bana?
Young Dee amepanic kwa niaba kama namuona.
Kama una
Video imetoka.
Hiyo ni Young Dee. Na Young Killer pia umesema mzungu sijui gani kakukonyeza nini. Ile ni ipi na Young, where you told me like Young Killer ana date some mzungu, right?
Kitu kama hicho labda wame break up.
Mwambieni Yankilo le mzungu alinikonyeza.
Kwa hiyo yani kabisa paka personal officer amewachana.
Yani kwa hiyo yani unamsemea girlfriend yake ambayo yuko naye sasa amekukonyeza wewe, Janjaro.
Ndio Mr. Kuweza nini. Alafu umewezesha?
Unajua ukiwa Mr. Kuweza usijaribu kusogeza vitu vizuri pembeni. Unajua Mr. Kwanza unajua mimi nikitoka hapa studio harufu yangu inabaki hapa ndani.
Oho.